Nikamwambia pokea hiyo meza ya Bwana na imani. Alikuwa amebaki na 40 bob kwa mfuko. Akaniambia pande gari niendange juu niko na mtoto, yeye atajua venye atakuja. Venye sisi tulimwacha pale Mama Lucy, alisafiri kutoka Mama Lucy mpaka Chokaa mguu mpaka kwa nyumba.
Mguu.
Time of Testimonies.
Kwa majina ni Victoria Mutinda. Mara yangu ya kuja hapa ya kwanza ilikuwa on Sunday.
Meza ya Bwana. Aha.
Ndio nikuje hapa, nilikuona kwa TV. Hiyo wiki yote nilishinda kwa TV ya Ngano nikikuwatch kwa matendo yenye ulikuwa unatenda.
Aha. Ah.
Bwanangu alikuwa ameteseka sana kuhusu kazi.
Ah.
Nikamwambia siku ya Sunday uamke mapema ujiandae, tunaenda kwa Pastor Chris.
Alikuwa amekosa kazi muda gani?
Amekaa kwa nyumba miezi 7 bila kazi.
Aha.
Haya, venye nilimwambia amke mapema ajiandae, hakunikana.
Akakubali.
Akakubali. Hata ni yeye aliniamsha hiyo siku.
Hujaiona kitu kama hiyo?
Sijawahi ona.
Aha.
Hata ni yeye aliniamsha hiyo siku, nikaamka tukajiandaa. Nikamwambia tumejiandaa na hatuna fare, tunakaa Chokaa, hatuna fare kufika hapa. Akaniambia ako na 150 kwa mfuko. Nikamwambia na mimi niko na 10.
Hey.
Listen to this.
Bwana akasema ako na 150. Wewe ukasema uko na ngapi?
Niko na 10 bob.
Aha.
Nikamwambia twende kwa imani na tutafika. Tukatoka kwa nyumba tukaenda stage Chokaa, tukapanda gari, tukakuja hadi hapa Mama Lucy, tukashuka, tukatoka Mama Lucy tukakuja mguu mpaka hapa. Hata tulikuja kama tunapotea, tulikuja kama tunaulizia ulizia mpaka tukafika hapa.
Aha.
Venye tulifika hapa, tuliingia kwa kanisa, nikaomba, tukaanza kushiriki na wenye tulipata hapa. Tukiendelea endelea na kushiriki kanisa, mahubiri ikaanza, tukashiriki. Venye meza ya Mungu ilikuja kuanza, watu waanze kuipokea, nikamwambia pokea hiyo meza ya Bwana na imani, na Mungu atatenda jambo siku ya leo.
Aha.
Akapokea. Venye tulitoka hapa, tulienda mpaka Mama Lucy mguu na tuko na mtoto. Venye tulifika hapo, before tutoke hapa alikuwa amebaki na 100 kwa mfuko. Nikamwambia hiyo 100 umebaki nayo, enda utoe kama sadaka na uamini Mungu atatenda. Akafanya hivyo. Venye tulitoka hapa tulienda mpaka Mama Lucy na mguu. Venye tulifika hapo alikuwa amebaki na 40 bob kwa mfuko. Akaniambia nipande gari niendange juu niko na mtoto, yeye atajua venye atakuja. Venye sisi tulimwacha pale Mama Lucy, alisafiri kutoka Mama Lucy mpaka Chokaa mguu mpaka kwa nyumba.
Mguu.
Venye alifika kwa nyumba akaniambia, wewe ukijua venye nimeteseka kwa barabara nimekuja mguu. Nilimwambia kukuja mguu kutoka kwa kanisa mpaka hapa kuna sababu umegharamia.
Aha.
Kufika kwa nyumba venye nilimwambia hivyo, hatukumaliza 10 minutes kama hajaitiwa kazi.
Somebody clap for Jesus.
Hey!
Seed of hope. Haina wengi hii.
Bwana ako wapi? Ako hapa? My God, how are you, sir?
Mimi niko poa.
Oh, pole. Ulitembea mguu.
Yeah.
So sasa uko na kazi.
Yeah, sahii nimerudi kazi.
Kujeni mnisalamie. My God.
Uliona wapi hiyo? Haina wengi. Somebody clap for Jesus.
Wale hawana kazi pokea leo kwa jina la Yesu.
I receive.
My God. Mama, nyinyi ni watoto wangu kuanzia leo. Shika nipatie mafuta. Sijui wao watu. Nipatie mafuta nipatiane utajiri hapa. Sasa nyinyi mtakuwa one of my supporters, wale watainuliwa na Mungu wa support haya maono.
Amen.
Chukua hii utajiri. Na we Mungu akupatie biashara. Father, I bless them. Yes. In the name of Jesus. Let them prosper. God, fulfill the desire of their hearts. In the name of Jesus. Mama, haujaona chochote. Vile umeingia kwa haya madhabahu, unaenda kuona makubwa kuliko hayo.
Amen.
Na siku moja utalia machozi useme, my God, sijaiona hii.
Yes.
Amen.
God bless you.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Somebody clap for Jesus. Only in Seed of Hope.
Ukisikia nimesema meza ya Bwana, safirishanga hao watu wote wakuja. Mimi sifanyingi meza ya Bwana kwa sababu ibada, nafanyanga wakati Mungu ameniongelesha. God bless you mama.